Your Excellency, with your permission, I will ask the County First Lady to wave to the crowd. Na umuone dakika moja, Mama Alamitu asimame a wave to His Excellency the President. Bas, thank you very much. Basi, kwa ajili ya wakati, muda mnaona imeyoyoma na lazima tumkubali rais kurudi na wakati. Hatutaki atembee na giza. Nitasema kwa ufupi. Rais, wewe unafahamu sehemu hii. Watu wa Marsabit wamekubali kutupa ile mila ya zamani ambayo ilikuwa inaturudisha nyuma. Maneno ya vita, maneno ya kupigana, maneno ya kuibana. Wamesema sasa hatutaki tena, lazima tuwe pamoja, tuwe kitu kimoja na tukae kwa amani, tushirikiane ndio tupate maendeleo katika kaunti yetu. Hii sherehe ya leo ni thibitisho ya hayo. Na vile Gavana Lusaka amesema wiki iliyopita, na mimi namshukuru, na samahani nimesahau kurecognize Daktari Makori kutoka NIC, NCIC Commissioner. Tafadhali simama rais akuone. Rais, huyu daktari rafiki ya Marsabit ametembea na sisi wakati tulipata shida, wakati tulikuwa tunapigana. Last week walitupatia award for being number one in the nation, the way our Governor Lusaka said. Wapi makofi ya kaunti yetu ya Marsabit? Na tutaendelea kulinda hiyo amani tukishirikiana na viongozi wetu wa national government. Security committee wa county wako hapa, Regional Security Committee wote wako hapa, tunashirikiana kwa pamoja tukilinda amani ya kaunti yetu. Kwa ufupi tu rais, ile tunaomba sisi kama county tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, tuko na upepo ambayo ni ile upepo ya hali ya juu katika Afrika nzima, na katika Kenya, taifa letu tunapeana kule Nairobi, kule Suswa na kwingine, power ya county yetu ndio inamulika kule. Lakini ya ajabu, Your Excellency, hapa Loiyangalani mahali hiyo upepo inatoka na kule Marsabit county headquarter bado tunatumia diesel generators na kule Moyale. Your Excellency, hii ni maneno ya aibu, tunakuomba ututoe kutoka hiyo aibu tafadhali sana. Pili, Your Excellency, tuko na bahari kubwa sana tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Hii Lake Turkana is the only desert lake in the world. It's a serious tourist attraction, but it is not developed. This area is still the way you can see. We need to market this area, and for us to be able to do that, Your Excellency, we need to solve the problem of road network from Laisamis up to here. We want to plead with you as the father of the nation. And in connection with that, if we can expand the airstrip so that investors can be able to come and freely invest in this area. Ya tatu, Your Excellency, there are some sub-counties which have been created before all over the county and they have not been made operational. Equally, this Loiyangalani, Your Excellency, we only have one location. It is very difficult for the people, the security committee, to manage security situation when they don't have enough chiefs. So our request to you, Your Excellency, to be able to effectively manage the security situation in the county, we request you kindly to operationalize the sub-counties that we do have, which have been gazetted, and to give us back KPR so that our people can be able to man the security situation within our county. The severe drought that we experienced, Your Excellency, was something you already mentioned and we discussed. These people you see, all of them are pastoralists. Mifugo yao yote imepotea. Tunakuomba mzee, kama baba wa taifa, if we can consider some restocking program. I know it is foolhardy to expect that everybody, every citizen will be empowered by the nation. But because pastoral communities have been most affected, and this is not only for Marsabit. As I speak, I also represent FCDC counties. All those counties were seriously affected. If the national government can consider restocking program, we will be forever indebted. The dams that you have pledged into the nation is the only solution to fighting poverty in northern Kenya. We have fertile soils. The problem is water. When it rains, we have a lot of water, surface runoff that goes to waste. If we can create or do some mega dams, this will be a solution to the problems of our communities. Finally, Your Excellency, I want to take this opportunity to thank you sincerely for giving our people, sons and daughters of pastoral communities, opportunity in national government. We have several PSs here, directors, and that kind of thing. But we want to, or I wish to still request kindly, you can still consider a few more people, a few friends of yours who are still out there but need those opportunities kindly. I know you are overwhelmed, the nation is big, but we kindly request you to continue remembering us in your appointments across the country. Kwa hayo machache, jameni, mimi sina mengi ya kusema, lakini nataka kuomba kila mmoja ambao amefika siku ya leo, kama tuko na furaha, si tuko na furaha vile rais amekuja? Tuko na furaha ama hatuna furaha? Tutatembea na yeye ama hatutatembea na yeye? By the way, Your Excellency, going forward, last time during the election, our county was divided. You still got the majority, but we were divided. This time round, I want to assure you, we shall be united behind William Samoei Ruto. Wananchi, hiyo ni kweli ama si kweli? Tutatembea na rais ama sio? Wale wanakubaliana na mimi, hebu mnionyeshe kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. There will be no two presidential candidates in Marsabit County. It will be only one this time round, 2017, 2027. It will be Daktari William Samoei Ruto, si ndio? Basi hebu tusimame, tusimame, tuweke mikono yetu pamoja. Tufanye ile kilo ya zamani. Nikisema moja, mnatwanga vizuri. Haya, kilo moja. Ya pili. Hai, wametuharibia. Ndio hiyo.
Haya, asanteni sana. Tafadhali tuketi chini. Waheshimiwa viongozi wote na wananchi wa hapa Marsabit, hamjambo? Loiyangalani, hamjambo? Bultin nagaa, Agenimba dada, yoya, amale yoya. Bwana Yesu asifiwe.